Huku mgomo wa walimu ukiendelea katika baadhi ya shule za umma humu nchini, watu binafsi wamejitokeza kuwasaidia watahiniwa hasa wale wa darasa la 8 ili kuweza kujitayarisha kwa mtihani wa KCPE. Jamaa mmoja katika kaunti ya Nyeri ambaye hajahitimu kazi ya ualimu ameelekea katika shule aliyokuwa akisomea na kuwafunza wanafunzi wa darasa la 8. Carol Nderi anasimulia kwenye taarifa ifuatayo.
Kumekucha mama. Kumekucha mama.
Kadri muda unavyozidi kuyoyoma, wanafunzi wa darasa la 8 sasa wanahesabu siku kabla ya mtihani wa KCPE kuanza. Katika shule ya msingi ya DEB Muslim mjini Nyeri, wanafunzi wa darasa la 8 wamo darasani. Japokuwa hapa mafunzo yanaendelea, tunaarifiwa kuwa huyu si mwalimu bali ni mwanabiashara aliyejitolea kuwanusuru watahiniwa.
Yes.
Huja tu hapa anapo nafasika. Kennedy Maina ana umri wa miaka 22. Alisomea shule hii na aliposhuhudia jinsi mvutano huu baina ya serikali na walimu ulivyoingia upeo wa juu, akahiari kufundisha bila malipo. Amezamia katika hisabati na sayansi.
Ni kazi tu kutoka kwa roho yangu niwasaidie ili wapate alama mzuri.
Pamoja na kujitolea mhanga, hajahitimu walimu na hana hakika iwapo silabasi ilikuwa imekamilishwa na walimu wa shule hii kabla ya mgomo. Mchango wake ni kuwasaidia wanafunzi kudurusu mitihani tangulizi ya KCPE. Tunampata akiwasaidia kupitia mtihani wa sayansi wa mwaka wa 2013. Ramadhan Mwai Mohamed anaeleza masikitiko ya wanafunzi wenzake wanaolazimika kushuhudia mikwaruzano hii katika ya serikali na vyama vya walimu ambavyo vinadhihirisha dhana kuwa vita baina ya fahali wawili waathiriwa ni nyasi.
Wanafunzi wengi kama huko majengo nyumbani, wengine wanakaa tu wanaboeka, wanapatiwa makazi kwa sababu tu ya hao watu walipagi. Sasa hao watu walipagi wanataka Kenya ikuwe mzuri. Sasa Kenya ya kesho si ni sisi ndio tutakuwa.
We shall never be divided.
Huu ndio wakati watahiniwa wanahitaji walimu wao zaidi, lakini
We feel very sorry for ourselves. But although we are continuing with the syllabus, but not, you are just be given the papers and then you revise for yourself.
Huko library unachukua vitabu kidogo una revise, lakini si tungependa tu walimu kwa sababu wao ndio wanatujua, kwa sababu wao wame experience hii third term, wanaweza tuambia vile mtu revise KCPE kwa sababu hakuna mtu anajua 100%.
wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 katika shule za umma wameeleza kuwa wanashuku iwapo wako tayari kikamilifu kufanya mitihani yao ya kitaifa. Lakini yote tisa wameeleza imani na matumaini kuwa Rabuka atawajalia, ikiwa ni pamoja na wao kudurusu kabisa kwa muda uliosalia. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.